Na imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Leo nimekujia na title ambayo itachukua muda mfupi sana, lakini ambayo nitaomba tujifundishe jambo kwa ajili ya hili. Title yenyewe inasema ya kwamba hakuna wema au ubaya ambao utakaomtendea binadamu mwingine ambao hautokurudia kwenye maisha yako ya mwili na yale yajayo. Narudia, hakuna wema au hakuna ubaya utakaomtendea mtu kuanzia kwa maisha haya ambao hautokujia kwa maisha haya ama kwa yale yajayo. Wema ni akiba na ubaya ni akiba. Nataka uelewe ya kwamba tunatenda jambo lolote duniani ni idha kwa kuwafurahisha watu au kwa kuwakera watu. Kwa hiyo unapofanya jambo kwa kuwaumiza watu, ujue pia utaumizwa. Unapotenda jambo kwa kuwasaidia watu, ujue pia na wewe yanayokujia ni mema tu. Mimi nina shuhuda nyingi ambazo naweza nikasema kutokana na maisha yangu na njia na namna ambayo niliweza kuishi siku za nyuma. Lakini huwezi ukaamini, asilimia kubwa ya mabaya ambayo niliwahi kutendea watu wengine ndiyo ambayo yalinirudia kwenye maisha yangu na kunifanya nilibaki ni mtu ambaye ni wahovyo sana. Hadi mpaka sasa natumia nguvu kubwa kwa kujirudisha katika sura ambayo nilitakiwa kuwa nayo. Nakumbuka mwaka 2010 na ngapi ile? 18. Baba yangu mdogo aliyopo Afrika aliwahi kuniambia hivi kwamba ujue, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa ndo natongozana na binti fulani, ila nikawa namuuzi sana yule binti. Aliwahi kuniambia hivi, uwe makini sana na mwanamke ambaye anaonyesha dhahiri ya kwamba amefungua moyo wake kwako. Ukimuumiza huyo, hayo kiasili yanakuwa yanakurudia. Na ni kweli, baada ya mimi kuachana na yule binti haikupita muda mrefu, nilianza kupitia hatari nyingi na kubwa. Nataka nikwambie kwa habari ya wema ambao unaweza ukautenda hapa. Wema ambao unaweza ukamtendea mtu, waweza ukamfanya mtu kukuheshimu. Ama wema ambao unaweza ukatendea mtu, unaweza ukafanya na wewe ukatendewa vivyo hivyo kesho. Ila sijaona tafsiri ya kusema ya kwamba utende wema kwa kutegemea na wewe utendewe. Hapana. Tenda tu, usimsaidie mtu leo ukiwa na matarajio ya kwamba naye akusaidie kesho. Tenda wema kwa kuwa ni wajibu wako wa kutenda. Saidia watu kwa kuwa ni wajibu wako wa kuwasaidia. Kama utalipwa kesho ama kesho kutu ama uzeeni, hayo ni mambo mengine, hayo ni ya Mungu. Ila kwako wewe wajibu wako ni kutenda wema. Ndugu, naomba tu tufahamu ya kwamba tunadharauliwa. Yaani unajua kuna watu ambao walikuwa wanaheshimiwa siku za nyuma, leo wanadhaliliwa na wanasema watu tena wanaheshimu. Hapana. Ubaya unapozidi kwenye maisha yako, huondoa heshima. Wema unapozidi kwenye maisha yako, heshima huzidi kuongezeka. Tunadharauliwa na watu sio kwa sababu hatufanyi vya maana, ni kwa sababu ubaya tunafanya vingi, lakini ambao ni ubaya. Sasa nipitie kwanza maandiko kadha wa kadha. Mathayo 12 30 30 na ngapi? 35, 37. Anasema mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Basi nawaambia, kila neno lisilo maana atakalolinena mwanadamu, watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa. Sikiliza andiko hili.
Kwa hiyo hapa tunakuja kujua ya kwamba wema ni akiba. Akiba ni nini? Nini maana ya akiba kwanza? Akiba ina maana ya kwamba kitu unachokiandaa ama ulichokiandaa kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Hiyo ndiyo akiba. Ni kitu ambacho unachokiandaa ambacho ukitumii sasa hivi, lakini kina matumizi ya baadaye. Mtumishi mmoja anaitwa Albert Mlelwa, aweza tukamtafuta hata kwa YouTube. Aliwahi kuongea neno moja akasema, yeye wema ambao maombi ambayo anayoyaomba ndiyo akiba yake. Hata usiku anapolala wachawi hawaji kumsumbua sumbua kwa sababu aliomba maombi mengi mchana. Kwa hiyo yeye anaomba vingi mchana ili aweke maombi mengine kuwa akiba. Mimi nijifunza sana, wakati wenzake wanapambana kwa kuweka pesa kama akiba, yeye anapambana kwa kuweka maombi yawe akiba kwenye maisha yake. Mimi nilimuelewa sana. Sasa mimi nataka niongee nini hapa? Nataka niongee, uwe ni ubaya unaoutenda leo, uwe ni wema unaoutenda leo, huo ni akiba wa maisha yako yajayo. Nishakwambia akiba ni jambo ama kitu ama pesa yoyote ama mtu yeyote unayemwandaa kwa ajili ya manufaa fulani ya baadaye. Sasa angalia unayoyatenda leo mpendwa. Najua siku zote unapokuwa unatendeana ubaya ama unapokuwa natenda ubaya, mtu anakuwa anajisikia anajifurahisha yeye. Unajifurahisha wewe, unafurahisha moyo wako, na kwamba ndo namna na sura ambayo ulitakiwa kuishi. Lakini mimi nataka nikwambie, ubaya wote unaotenda leo utakurudia kesho. Kama vile mfano, kuna wababa wengine ambao yeye alikuwa anatembea tembea na watoto wa wenzake, anazaa watoto wa kike, na kibaya zaidi watu wengi malaya, zao wao wa kwanza unakuwa ni mtoto mwanamke. Hapo ndo utakuja na new experience. Asilimia, sijasema wote, ila asilimia nyingi ya watu malaya malaya wakizaa mtoto wa kwanza anakuwa ni wa kike. Sasa hapo unakuja sasa tu kuangalia, ndo umezaliwa wa kike, ndo na wewe uliuzi wa kike wenzako. Usije ukashangae na wewe pia wa kwako amekuja pia kuanza kuchezewa. Wewe ulitengeneza akiba ya ubaya, ndio maana watu pia wanakutendea ubaya. Hakuna kitu ambacho utakachokitenda hapa kitapita tu bure, lazima kikurudie. Na unajua malipo sio hayo ambayo mnasemaga tutakwenda kuyakuta mbinguni. Hapana, tunalipana hapa hapa kwanza, hapa hapa kwanza, yote tunamalizana hapa hapa. Utofauti tu ambao unakuwepo ni huu hapa: unapotendeana ubaya au wema, au upokei kwa namna ulivyoutoa wewe, unapokea kwa njia nyingine tofauti. Ndio maana unaweza ukamsaidia homeless hapa, ukafika mbeleni ukapewa lift na mtu. Hiyo lift labda ungelipa $50, umepewa lift na mtu. Huo ndio maana ya umetenda wema, unalipwa kwa wema. Si kana kwamba kwa sababu umetoa $100 na wewe utapewa $100. Hapana. Unaweza mfano ukamsaidia mtu, ukampelekea mfuko wa viazi, naye pia akakusaidia kukufungua kwa akili fulani, akakwambia na wewe unaweza ukafanya hiki ukapata mfuko wa viazi. Kwa hiyo bado ni wema ambao umeutenda ndo ambao utakurudia. Mpendwa, hakuna wema utakaoutenda utakosa kukurudia. Hakuna ubaya utakaoutenda kwa mtu yeyote ama kwa jamii yoyote utakaokosa kukurudia. Vyote vitakurudia, na sio mbinguni, sio mbinguni, hapa hapa duniani. Najua kuna watu ambao wamefika mahali wamekuwa ni viongozi wa watu, wanataka watumie uongozi huo kuwa kama namna ya kuwahudhi watu wengine. Mpendwa, uongozi hutokaa hapo milele. Ndio maana kuja ukuta kuna marais wengi ambao walikaa kwenye madaraka na baada ya kutoka wakauliwa, kwa sababu walipokuwa kwenye madaraka walitumia madaraka yale kwa kuweza kuwaendesha watu kwa jinsi wanavyotaka, lakini katika sura na hali ya ubaya. Walipotoka ubaya uliwarudia. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna jambo ambalo utakalolitenda mpendwa, liwe ni jema ama baya, ambalo alitokurudia. Lakini ambalo tunaomba uzingatie ni kwamba havitakurudia kwa namna ulivyovifanya.
Vinakurudia kwa njia tofauti. Lakini kama ulitenda wema, kuna wema ambao utakaouona, lakini kama pia ni ubaya, utakujia pia katika ubaya. Mimi katika mabaya mengi ambayo niliyoyatenda, nilikutana na hatari nyingi mwaka 2019. Hatari nyingi kwa kuvuka vuka, kwa kupona pona, hatari nyingi nyingi sana. Mpaka hapa nakuja kuangalia sasa, kweli kama ubaya ule ulinitokeza matokeo mabaya, sasa hapa ni kupambana ili tutende wema nao pia. Ndugu, nikwambie tu kwamba wema una hatari sana kuutenda duniani, sababu target ya Mungu kumuumba mwanadamu ilikuwa ni mwanadamu afanye wema siku zote. Sasa basi, huo wema tunautenda wapi? Sio mbinguni. Wema tunautenda duniani. Wema tulitakiwa tuutende duniani. Sasa hapa duniani ndo Ufunuo 12:9 ameshatuambia shetani ametupwa kwetu. Hebu ngoja nimsome kidogo. Ufunuo 12, Ufunuo Yohana 12:9 anasema hivi: yule joka akatupwa, yule mkubwa joka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata chini, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Sikiliza, mahali ambapo tunatakiwa kutenda wema ni mahali ambapo nyoka ambao ni shetani ameshatupwa. Yeye kazi yake ni kudanganya. Ameshapandikiza mbegu. Unajua shetani alipokuja alianza kufanya ajenda yake mara moja. Tunaishi katika dunia ambako kuna tawala ya ubaya tayari. Ndio maana wema una hatari ya kuutenda duniani. Pamoja na hatari yote hiyo, kuna watu ambao waliwahi kuishi duniani hapa na wakaishi kwa kutenda wema tu. Akina Ayubu waliishi hapa wakitenda wema katika dunia hii hii ambao leo tunaiona kila pande inatawaliwa na ubaya, lakini kuna watu ambao waliishi kwa kutenda wema hapa. Nataka niongee kwamba wema una hatari ya kutenda duniani, lakini ndo hivyo, una heshima kubwa mwishoni. Unapokuwa unatenda wema, unaikosoa dunia. Kitendo tu cha kutenda wema ni kuikosoa dunia, kwa sababu kwa haki ya duniani ni kwamba Valentine Day ni siku ya watu kwenda kucheza miziki kwenye klabu, siku ya watu kwenda kuzini. Hiyo ndo haki ya duniani, hiyo ndiyo kufurahia. Unapotaka kuonesha watu wema, unawaambia hii sio kufanya hivi, usifanye hivi, msifanye hivi. Hapo lazima utajiingiza katika hatari kubwa. Haki ya duniani ambayo shetani amewadanganya nayo watu ni kila mtu yuko huru kuishi sawasawa na jinsi anavyotaka, wakati haki ya Biblia ni kila mtu aishi kwa kuyatii maagizo ya Mungu. Sasa ukiwaonesha watu wema, una hatari kubwa zaidi. Lakini sasa tufanye nini? Tuache kuongea wema kwa sababu wanadamu watatuchukia? Jibu inakataa. Imeandikwa katika waraka wa kwanza wa Yohane sura yake ya 3 mstari wa 8 ya kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa huyo hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hilo mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi zake. Kwa hiyo kama Kristo yuko ndani yetu, sisi tuko hapa kuzivunja kazi za shetani. Kazi za shetani ni zipi? Ulevi pande zote, uzinzi pande zote, uvaji mbaya pande zote, utukanaji pande zote, ubinafsi pande zote. Hizo ndo kazi ambazo tunatakiwa tuzivunje. Kwa hiyo wema unapoutenda una akiba, lakini kwa maisha haya mpendwa, wema una hatari. Yeyote anayetenda wema kwenye maisha haya, hapana, kuna hatari. Unajua jana wakati nilipokuwa kuhubiri mitaani, nilikuwa naendelea pale napitisha injili tu fulani pale. Nafikiri walipigia polisi wale jamaa. Ila mimi sikuwa na taarifa, lakini ndo nilikuwa nimemaliza. Kasikia tu nika nimemaliza, na nilikuwa tunamwambia kwa habari ya wokovu. Nika namaliza naweka vitu ndani ya gari. Mimi nikapanda ndani ya gari, mimi kuingia tu ndani ya gari, polisi huyo akawa amefika, akawa amezunguka yale maeneo. Kasema huwezi ukaja ukanisimamisha wakati nimeshaingia, lakini hata kama ungenikuta bado tu tungeendelea kuhojiana, na hata wewe mwenyewe ungeenda unapokea mauli matatu ya kuhusu Mungu. Kwa sababu haki ya duniani kwenu hapa sio kusimama kwenda kuhubiri injili mahali popote, lakini ni haki kusimama uende unapiga miziki ya hatari hatari popote pale unapotakiwa kwenda. So haki ya duniani inakuwa iko kama hivyo.
Kuna watu wanakaaga na wanapiga gitari mahali fulani, sio tu vya kimungu, lakini wanapiga, hawasumbuliwi hao. Ila ukinuka Marekani yenu hii kuna kuhubiri injili, ma security wewe mnakuwa ni wenzake tu, mnakuwa mnawindana kila wakati. Lakini popote pale lolote laweza kutokea, lakini tunajua tunafanya wajibu wetu kama mawakili wa Mungu duniani. Nataka niongee nini mahali hapa? Nataka niongee kwamba ubaya unaoutenda una malipo baadaye. Angalia mkono wangu, una kovu ambalo alitokuja livutike milele. Ni malipo ama ni matokeo ya mabaya mengi niliyoyatenda. Hakuna baya utakalolitenda litakosa kukuacha katika hatari yoyote. Dhambi ya zinaa uliyoifanya ndio ilikufanya ubaki na ukimwi. Dhambi ya zinaa uliyoifanya ndio ilikufanya hadi ndoa ikusumbue. Yaani dhambi yoyote ambayo unayoifanya ndio itakufanya uingie katika hatari kesho. Ndio maana mwimbaji fulani akasema maamuzi yako ya leo ni matokeo ya kesho. Najua watu tumezoea tu kuambiana wema ni akiba, hata ubaya ni akiba. Tena ubaya ni akiba mbaya ambayo ikifika wakati wake ina uwezo hadi wa kukuondoa. Dhambi ni akiba, yaani ukitenda tu dhambi, kama vile mfano walevi na ndugu zangu kadha wa kadha hapa ambao ni kaka zangu wa mitaani ni walevi, lakini ulevi wao umewafanya hadi leo kwenye driver's license zao waingize rekodi mbaya, wakatazwe hadi kutembeza gari Marekani. Unapokuwa unatenda ubaya wa kulewa, unaona kwamba una enjoy maisha, inakaa ni akiba hiyo yatakayo kukuta baadaye. Sasa utakuja uamini macho yako. Nataka niongee nini hapa? Unatenda ubaya leo, unazini na mabinti wa watu, unajisahau kwamba na wewe utazaa, ama hata dada yako pengine. Na kibaya zaidi, watu ambao walijiwekea akiba mbaya kwenye maisha yao ndio wa kwanza kuwalaumu wengine. Kwa nini unalaumu wakati wewe ulipokuwa unapanda hiyo mbegu hiyo ulipokuwa unapanda? Kwa nini sasa wewe na wewe haukulaumiwa? Ulishauriwa lakini hakukubali kushaurika. Yesu asifiwe sana. Najua kuna mtu fulani najua mnamfahamu, anaitwa Adivongo pale kambini Nyarugusu. Yule ndugu siku moja niliwahi kumsukuma kutoka wapi? Pande za wapi kule sijui. Pande za DE kule. Niliwahi kutoka naye chini kabisa kule ngambo ya EE kule. Nikapanda naye hadi pale kulikuwa kunaitwa sijui kuwalemavu sijui karibu na hospitali ile hospitali kubwa ya Jean. Nilimsukuma hadi pale, lakini nilipomfikisha maeneo yale akaanza tena kunitukana. Sasa unajiuliza, huyu mtu ubaya wako ulioutenda kwenda unatafuta dawa huko vijijini ndio ulifanya wakukate miguu, lakini sasa unakuja kuwa mzigo kwetu tena na kututukana juu. Nasema ndugu, shetani anapotaka kutuuzi anatuuzi kweli kweli. Ninaongea haya kwa sababu nataka upate picha na uwe pia unapotenda jambo ujue hili ninalolitenda leo litanitokea kesho. Haleluya. Ninalolitenda leo litanitokea kesho. Uwe tu mtu ambaye utakayeyajua hayo. Usio tu mtu unatenda kwa kujifurahisha leo. Ufanye jambo leo kwa kuona limeingiaje kwenye mioyo ya watu. Kuna wahubiri ambao walikuwa na heshima, heshima tu, lakini baadaye walipozidi kuwa na roho mbaya walizidi kuzaliliwa. Basi niombe mtu wa Mungu, niombe tu uwe ni mtu ambaye utakayeishi maisha ya kuona kwanza watu wengine wanasaidikaje kutokana na kuishi kwako, watu wanafunguliwaje kutokana na kuishi kwako. Usiwe tu jitu wa kujiona wewe chochote unachokifanya upo sahihi. Hapana. Unajua leo nikawa naongea na mtumishi wa Bwana fulani, nilipoongea neno kwamba eti achana naye, sijui nitumia neno moja, akaniambia kumbe nawe bado unaongea hayo maneno. Nikasema mtumishi, samahani. Basi nikawa nimejikosoa kwa staili hiyo. Sasa nataka niongee nini hapa? Ngoja nikusomee kitabu hiki cha Wakorintho wa pili sura yake ya 5 mstari wa 10. Anasema neno moja hapa. Akasema, kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ajira ya mambo aliyoyatenda katika mwili, kadiri na alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Ndugu, Tendo lote unalolitenda hapa duniani, liwe jema ama baya, bado utapokea ujira wake. Na kuna wakati mwingine ambao tunatenda mabaya, hatujui kama tunatenda mabaya. Unajua hata katika huduma zetu hizi ambazo tunazitenda, kuna mabaya mengi ambayo tunayoyatenda, labda kwa maneno yetu, labda kwa vyote tu, kuna mengi ambayo tunayatenda mabaya. Ndio maana kwa kutaka kuyajua mabaya yetu tunayoyatenda, tunatakiwa tuonekane sana kwenye maombi. Sio maombi ya kukemea na kuvunja, maombi ya kumwambia Mungu, Mungu niambie nimetendaje hapa, niliendaje hapa, niliishije hapa, uweze kujua unayoyatenda kama ni mema ama ni mabaya. Mtu wa Mungu, Biblia imesema imetupasa sote kudhihirishwa mbele ya hukumu, mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Sasa kila mtu hapa analipwa kutokana na yale aliyoyatenda. Unajua Mungu ambaye amekuua kwenye hatari hatari, yani umekwenda kuzini, umekufa huko kwenye zinaa. Ndugu, hiyo sio RIP. Hiyo sio. Hadi uende ufie kwenye zinaa. Ilikuweje hadi ufe na ukimwi? Ilikuweje? Yesu asifiwe sana. Kila mtu atalipwa sawa sawa na matendo yake, yawe ni mema ama ni mabaya. Najua kuna wachungaji wengine ambao wanawapelekaga watu mbinguni ili hali wanajua watu walitenda mabaya. Unasikia tu Bwana akupokee. Bwana atampokeaje? Ushajua matendo yake. Unajua mchungaji unaposibini tia kusema hili li jamaa linakwenda kuzimu ama linakwenda mbinguni. Kwa nini? Tunamjua mtu kutokana na matendo yake. Hadi Biblia yenyewe hapa haijasema kila mtu atahukumiwa sawasawa na imani yake. Kila mtu anahukumiwa sawasawa na matendo yake. Ndio maana mimi nasemaga hivi, Waislamu, Wakristo ama kanisa lingine lolote, ukiwa tu ni mtu ambaye unatenda wema kutoka kwenye hilo kanisa, we mbingu unatoboa. Hicho ambacho mnasema Waislamu hawaendi mbinguni, hayo yenyewe yanawaangalia. Akiwa ni Muislamu anayetenda wema tu, ukiwa ni Mkristo unayetenda mabaya, we kuzimu unakwenda. Muislamu ukitenda wema, mbingu unaiona vizuri. Mimi najua Mungu alitutaka tutende wema. Mungu hakutaka tushabikie dini zetu ama dhehebu zetu. Na hata kwenye Ukristo unakuta kanisa yetu sisi ndio ya ukweli. Ndugu, matendo mabaya, matendo mema ndio yatakufanya uende ukaone ufalme wa Mungu. Usiwe mtu tu wa roho mbaya na huku unasema wewe ni mchungaji. Ndugu, ubaya unaotenda, na ngoja tu nikwambie, ubaya unapozidi unaondoa amani kwenye maisha yako. Kila kona unapopita unaona roho yako haina amani. Yesu asifiwe sana. Tenda wema, tenda wema, tenda wema kwenye maisha yako. Maisha yako yajae wema. Watu wakujadili katika mema mengi unayoyafanya. Unajua watu zamani walisifiwa kwa ajili ya wema, hadi Paulo akafikia kumwambia Timotheo, usikose kujionyesha mbele za watu kwamba umekubaliwa na Mungu. Ndugu, tenda wema. Mimi haitafika stage useme kwamba hapa nimechoka. Wewe endelea tu kutenda wema. Tenda wema hadi kufa. Tenda wema hadi kufa. Nimeshakwambia hivi, ukitenda wema utakuja uhangaike kizembe. Utakuja uhangaike kizembe. Utasaidiwa hata na watu ambao hukuwasaidia wewe. Kwa sababu unapotenda wema, sifa yako inakwenda katika mema. Ukae kwenye mioyo ya watu, kaa kwenye mioyo ya watu. Zaburi ya 119 mstari wa 165 ama 65 anasema, ngoja nianze 164, anasema, mara saba kila siku na kusifu kwa sababu ya hukumu ya haki zako, kwa sababu ya hukumu za haki yako. Wana amani sana, wana amani nyingi waipendayo sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Katika kuipenda sheria ya Mungu, sheria ya Mungu ni ipi? Tenda wema siku zote. Uwe mtu wa kutenda wema, ukae kwenye mioyo ya watu kwa ajili ya wema mwingi utakaoutenda. Heshima haiji kwa sababu nimeitwa mwinjilisti ulimwengu. Heshima haiji kwa sababu ninahubiri sana. Heshima haiji kwa sababu mimi ni mchungaji. Heshima inajijenga na inakuja na ninakaa kwenye mioyo ya watu kwa jinsi nitakavyotenda wema mwingi kwenye maisha ya watu. Kwa kadri nitakavyowasaidia watu wengi, Ndivyo nitakavyojadiliwa katika mema kwa wengi, na ndivyo nitakavyosaidiwa katika vipengele vingi ambavyo nitaweza kukwama. Narudia tena, usitende wema kwa kutaka kupokea malipo. We tenda tu wema kama wajibu wako, mengine yote yatajileta baadaye. Basi niombe Mungu awe pamoja nawe. Uwe ni mtu ambaye utakayetenda wema siku zote. Tenda wema siku zote, ujue ya kwamba mabaya mengi unayoyatenda leo yatakuletea matokeo mabaya kesho. Wema mwingi unaotenda leo yatakuletea matokeo mema kesho. Kwa hiyo usiwe mtu, ukiwa mtu akutenda mabaya sawa, lakini ujue mabaya mengine yatakujia kesho. Tenda wema leo, kuna hatari kubwa, lakini ujue mema mengine yanakujia kesho. Nikutakie neema nyingi ya Kristo iwe nawe. Amen.